My brother, what's up, bro? What's up, bro? What's up, bro?
Oh, shit, my nigga. Bruh, why you niggas fucking with me, man? Hello, how you doing? Shit, my God.
I didn't want to tell you that I'm coming, man.
Wow, thank you, man.
I wanted to surprise you.
Bruh, this nigga.
The last thing you My brother, what's up, bro? What's up, bro? What's up,
Oh, shit, my nigga. Bruh, why you niggas fucking with me, man? Hello, how you doing? Shit, my God.
I didn't want to tell you that I'm coming, man.
Wow, thank you, man.
I wanted to surprise you.
Bruh, this nigga.
The last thing you
E bana, mimi nimekusogezea kumbukumbu ya hiyo clip ya video ya Harmonize pamoja na Burna Boy, na kumbukumbu hii ya clip hiyo ya video imerudi tena kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ukiingia kwenye page ya Konde Gang utakutana na hiyo kumbukumbu ya clip ya video, lakini pia kwenye page mbalimbali za udaku, hii ikiwa ina maana nyingi ya kwamba wametukumbusha tu ya kwamba bado kuna store na kazi nyingi sana za Burna Boy pamoja na Harmonize. Tukiachilia hivyo kwamba tunategemea lolote kutoka kwa Harmonize na Burna Boy, na tunakumbuka lile balaa la Kainama, tunakumbuka ile nyimbo, unaona namna ambavyo chemistry ya Burna Boy na Harmonize ilikuwa iko hot, iko fire balaa. Sasa kiukweli tumeona pia vile vile kwamba Burna Boy yuko na producer mkubwa sana kutoka nchini Marekani, tunamzungumzia Scott Storch. Unaona moja kati ya maproducer bora sana nchini humo, ambako pia ukizungumzia kwenye zile tuzo za Grammy aliweza kujishindia kwa kutengeneza ngoma kali, na amefanya ngoma nyingi sana kali kama vile ya 50 Cent, Candy Shop na zingine nyingi. Sasa kiukweli sisi tunasubiri tuone itakuwaje, tunasubiri tuone what will happen, what will be the popping story na nini kitatokea baada ya hili lingoma ambalo linatengenezwa na Burna Boy pamoja na producer huyo mkubwa kabisa, tunamzungumzia Scott Storch kutoka nchini Marekani. Sasa kiukweli katika hizi award ambazo aliweza kuwini pia Burna Boy kwenye Grammy, na Scott Storch naye tuliona kabisa kwamba aliweza kujishindia, moja kati ya producer mkubwa sana ambaye ametengeneza nyimbo nzuri sana na za kipekee. Basi tunaweza tukasema kila mmoja anasubiri another hit kutoka kwa Burna Boy baada ya hashtag kilometers. E bana, Burna Boy ameonekana kuwa ni msanii mpambanaji ambaye ana muda mfupi sana kwenye industry, lakini pia akiwa ametoa kazi chache sana. Sasa tulikuwa tunazungumza sana kuhusiana na mambo mengi ya Harmonize, lakini pia kufikisha mziki kule ambako unataka kufika. Sasa is the moving, ni siku ambayo itafika, tutaona kwanza ile ngoma ya Burna Boy pamoja na Harmonize, tutakuwa tunaizungumzia ile ngoma ambayo haijawahi kutoka, Your Body, ambayo alitupromise Harmonize, ambayo amefanya na Burna Boy, na mpaka leo hii bado hiyo ngoma haijatoka, ikiwa ilikuwa mwaka jana ambapo alitupromise hiyo ngoma na haijatoka kabisa, na sisi tunaisubiri. Lakini pia tunakumbuka vile ambavyo walikuwa naimba Kainama live kabisa Burna Boy pamoja na Harmonize, ambako ilikuwa ni Dar es Salaam kwenye ile performance, na kukumbusha tu mambo ambayo yatatuaminisha kwamba ikitoka hii ngoma ambayo tumeiona sasa kwamba itakuja very soon ya Burna Boy pamoja na Harmonize, tunaweza tukazungumza maybe it's gonna be a hit song kuliko hata ilivyokuwa hashtag Kainama. E bana, Kainama ngoma ambayo imetoka miaka miwili iliyopita nyuma, ambapo Harmonize, Burna Boy lakini na Diamond alikuwemo ndani yake, ambaye aliimba tu kipengele vichache sana, ambapo Kainama Music ilifanya vizuri sana ndani ya miaka miwili, ilikuwa ina viewers 22 million viewers, na tuliona bala lake, lakini na chemistry ilivyokuwa nzuri. So tunasubiri tuone mengi ambayo yata happen baada ya haya yote kutokea. Tunasubiri ujio mwingine kutoka kwa Harmonize pamoja na Burna Boy. Wewe mwenyewe umejionea jinsi ambavyo chemistry zao ziko vizuri, ni watu ambao wako pamoja, yani sio ile kinyonge sana, lakini ni watu ambao wana chemistry nzuri sana. So We can't wait to see na kujivunia kile ambacho tunakiona cha kitofauti kutoka kwa Harmonize pamoja na Burna Boy, moja kati ya msanii ambaye anakubalika kwa kutengeneza international song, yani ngoma ambazo zinaenda kimataifa, so zinaishia tu kwenye bara la Afrika kwa sababu ni Mnigeria. No, zinapenya, zinatazamwa, watu wanaona kabisa kwamba hizi ngoma zinapenya internationally kama tulivyoona Kilometers. Na ile ngoma ni ya kipekee, ngoma zake zote by the way ni za kipekee na zina idea tofauti kabisa na ngoma nyingine. Lakini pia tunakumbuka Twice as Tall album ya Burna Boy ambayo imemfanya yeye kuweza kujibebea pia tuzo na kuingia ingia kwenye rekodi kubwa kama Billboard Chart Records na zingine nyingi ambazo anazidi kujivunia. Sasa sisi tunasubiri tuone, kwa sababu Harmonize watu wengi wameanza kumchukulia kwa namna tofauti mtazamo wake kwamba ni moja kati ya wasanii ambao tunawataka, kwa sababu ukiangalia video ya hashtag Sandakalawe ikiwa ni mtazamo tu watu baadhi baadhi, ni kwamba hashtag Sandakalawe ni video ambayo inaangaliwa na mtu yoyote, mtoto anaangalia, lakini pia mtu ambaye ni wa makamu anaangalia, lakini pia kama wewe pia unatakiwa basi una vidhibitisho baadhi baadhi vile, kama hivi mtu ambaye yuko under 18 anaweza pia kuangalia, kwa sababu video hii ile haina sehemu yote ambayo basi kuna watu ambao wamekaa ovyo ovyo labda nusu uchi. No, ni video ambayo kiukweli basi hata watoto wanaruhusiwa kuangalia. Dancing ya kawaida, haina dancing ambayo ni chafu, lakini pia na mavazi pia wamezingatia vigezo na masharti. Mimi ni Tatina wako Aniena, hakikisha una subscribe na una turn on notification, lakini pia comment yako na mtazamo wako ni wa muhimu sana. By the way, wengi sana tunasubiri ujio huo, na wewe pia itakuwa unausubiria vile vile. Bye bye.
My brother, what's up, bro? What's up, bro? What's up, bro?
Oh, shit, my nigga. Bruh, why you niggas fucking with me, man? Hello, how you doing? Shit, my guy.
I didn't want to tell you that I'm coming, man.
Wow, Thank you, man.
I wanted to surprise you.
Bruh, this nigga.
The last thing you My brother, what's up, bro? What's up, bro? What's up, bro?
Oh, shit, my nigga. Bruh, why you niggas fucking with me, man? Hello, how you doing? Shit, my guy. Wow, God.
I didn't want to tell you that I'm coming, man.
Thank you, man.
I wanted to surprise you.
Bruh, this nigga.